Mimi ni lakini tukajua kwamba Biblia inatuambia chochote kiliozaliwa na mwanadamu.
Mimi naitwa Agri.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi nilikuwa na mpango kwenda sare.
Oyo no misukuru wetu nobo bete.
Thank you. Next.
Waombolezaji wote na msalimu, alikuwa maono mazuri wazazi wake siku zijazo, alikuwa future of the coming days.
Kanisa lya Friends kandi ingiri kumaloma.
Ibugana likale nabiko bosi bamukoha bini mirembe bosi mirembe kidogo mwizukuru wa huyo akiza hatujui kwa sababu Mungu ndio anajua.
Mululu Primary School ni shule kubwa, ina idadi ya wanafunzi zaidi ya 1000, na mimi kama mwalimu mkuu siwajui hao wanafunzi wote kwa majina, lakini Reinhard ni mmoja wa wale wachache ambao nawajua at personal level. Reinhard ni kijana mpole, mtulivu. Kwa miaka is a young boy, lakini kwa mazungumzo na vitendo vyake ni vya mtu mzima. Tulikuwa na matumaini makubwa sana kwa huyu kijana, kwa sababu wakati mnasikia shule ya Mululu inafanya vizuri, si kwa sababu ya wanafunzi wote, ni wanafunzi wachache ambao huinua jina la shule, na huyu kijana ni mmoja wa wale ambao walikuwa ametambuliwa na walimu kusaidiwa ili aweze kupata ile alama ya juu.
Sisi halmashauri ya shule tumempoteza mwanafunzi tegemeo, kwa sababu wakati shule inafanya vizuri sisi tunajivunia sana, na walimu walikuwa wametuhakikishia kwamba huyu angekuwa mmoja wa wale wangefaulu vizuri sana. Kwa hivyo kwa familia tunasema pole, kwa Basani aga tunasema pole.
Hatukatai mambo ya mabadiliko ya masomo, hata katiba hubadilishwa, lakini sisi kama viongozi tunasema kwamba hata katiba ikitaka kubadilishwa, stakeholders wanapewa nafasi ya kusoma. Alafu katika shule zetu, nataka wazazi na walimu ambao wako hapa tuelewane. Serikali yetu ya kitaifa haijanunua vitabu vya kutosha vya watoto wetu wa darasa la kwanza hadi darasa la 4. Alafu hakuna walimu wa kutosha wa kufunza hao wanafunzi. Mijengo haiko ya kutosha, na tunasema sisi hatukatai mabadiliko. Tunamwambia waziri wa elimu kwamba sisi si watu wa hospitali, yeye ni daktari wa kupasua wagonjwa, na walimu wetu na wanafunzi wetu hawako tayari kupasuliwa. Sisi tunataka kiongozi ambaye anajua mambo ya masomo, ambaye ako tayari kushauriana na kila mtu, mzazi, mwanafunzi na mwalimu.
Wale wabunge wako kule Nairobi kupitia tena kwa Mheshimiwa Goi, tunamwambia waende bungeni, it's a high time Uhuru amalize tamu yake aende na aseme atoke kama amelipa hii madeni. Wakenya tumechoka na mambo ya madeni, kwa sababu sisi hatutaka serikali ile inadidimia.